Kisumu? What about TikTokers surrounding Kisumu? Mko hapa ya bring Malisafi na Auka. What about how many TikTokers celeb TikTok wamejulikana? Local TikTokers wako hapo Kisumu. Guys, mimi nasaidia kila kabila, kila mtu. My platform help a lot of people. But when you come, Apuoyo Biggie, the last time, guys, sometimes the last time I told Apuoyo Biggie, bring your document, utuambie what do you need. Tulikuwa hapa na Auka. I told Apuoyo Biggie, bring everything, tuambie hata kama una document, kuja tuambie unataka nini. We will help you. Hakuna venye nitaanza kuchangia mtu kwa platform yangu na huo mtu is not there. How do you want us to support? How will he access you, Apuoyo Biggie? When people close to you wamenyamaza. We as Luos, we need to wake up. We need to stand up with our people. I'm sure ingekuwa watu wa Central, watu wangesasanyana kuenda kuona Apuoyo Biggie. We have to thank so much for roses. We have to stand up with our people, we Luos. Hakuna vile utaexpect kwa Kikuyu from Central akuja ingie kwa bedroom yetu without anyone mumpe access. Mimi niko Nairobi. Ki TikTokers wa Kisumu wako wengi. Apuoyo is just there, just close to Kisumu. No one go to check on Apuoyo Biggie. Mimi niko Nairobi. Apuoyo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Dying in Kisumu, pocketing people money. You are making charity, you don't support anyone. You are making charity for Tubocraft. Unasanya people kwa sponsors of TikTok and you don't do the right thing. We wa lazima tujitokeze, Wajaluo wote wa way up. Lazima tujitokeze tuangalie vile tutasaidia Apuoyo Biggie before it's too late. So you guys mko hapa, you are blaming Malisafi na Auka. Mko hapa, you are blaming Malisafi na Auka. What about people surrounding Kisumu? What about TikTokers surrounding Kisumu? Mko hapa, you are blaming Malisafi na Auka. What about how many TikTokers celeb TikTok wamejulikana? Local TikTokers wako hapo Kisumu. Guys, mimi nasaidia kila kabila, kila mtu. My platform help a lot of people. But when you come, Apuoyo Biggie, the last time, guys, sometimes the last time I told Apuoyo Biggie, bring your document, utuambie what do you need. Tulikuwa hapa na Auka. I told Apuoyo Biggie, bring everything, tuambie hata kama una document, kuja tuambie unataka nini. We will help you. Hakuna venye nitaanza kuchangia mtu kwa platform yangu na huo mtu is not there. How do you want us to support? How will he access you, Apuoyo Biggie? When people close to you wamenyamaza. We as Luos, we need to wake up. We need to stand up with our people. I'm sure ingekuwa watu wa Central, watu wangesasanyana kuenda kuona Apuoyo Biggie.
We have to thank so much for roses. We have to stand up with our people we lose. Hakuna vile utaexpect kwa Kikuyu from Central akuja aingie kwa bedroom yetu without anyone mumpe access. Mimi niko Nairobi. Ki TikTokers wa Kisumu wako wengi. Apuoyo is just there, just close to Kisumu. No one go to check on Apuoyo Biggy. Mimi niko Nairobi. Apuoyo Biggy hajai kuja kwa platform yangu ananiambia anataka help. It's only people wanakuja tuseme, so unafanya majirani yetu wanatudharau because mtu wetu wanasuffer, wanasuffer bure and tuko na uwezo wa kusaidia. No one anataka kuja kwangu. I request Apuoyo Biggy to kuja. Hajai kuja mpaka leo. Let us start with our own people and let us start hizi charity mnasema hapa. Akina Dek Tatu, Beverly, hii charity yenu inafanyaga nini? What is your charity for when people are dying? What is your charity for? Adek Tatu, unaenda Kisumu kila siku and you are aware Apuoyo Biggy is sick. Hujawahi fika hapa hata kumuona. Hata ku record that video. Mimi guys, mimi I'm not good on recording video. Hapa ndio nawakanyaga. Sina time ya kubishana na nyinyi kwa recording video. Hapa ndio nakanyaga. Hakuna siku. Alafu munasema Wakikuyu wako na ukabila. Hawana ukabila. Hakuna mtu ataingia kwenu kama hujajisaidia. Unaanza peke yenu ndio unaita majirani yako kuwasaidia. No ukabila hapo. Tunaenda kwa Kikuyu cause wanatu invitingi. Wakisatengeneza, wanatu inviting kuja tusaidie this. Tunaenda kusupport Wakikuyu because they do not invite us. Watu wa Kikuyu, watu wa TikTok wa Kisumu, mkianza hii story, tuta join our hand. I will call, I have our friends from our neighbors. I will call them because I normally support them. I will call them, come help this guy. Kuje tusaidie. So mimi ndio nitoke Nairobi niende kuvisit Apuoyo Biggy, niangalie Apuoyo Biggy anafanya nini. There's TikTokers there can even mobilize people and I join them. We have to start to see how we will help Apuoyo Biggy with immediate effect before it's too late. Kama we TikTokers na uko Kisumu, kindly visit Apuoyo Biggy. Visit Apuoyo Biggy. If you are a TikTokers na uko Kisumu, I beg you for the better of my heart. Kindly visit Apuoyo Biggy. Tafadhali. I will be Apuoyo Biggy is here. Sally, thank you for roses.
Ow. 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 Ow.
So guys,
Ow. Ow.
I'm looking for Apuoyo Biggy and I want to host Apuoyo Biggy kutoka saa moja. Akuja atuelezee kama hiyo condition yake ni manageable, ni kitu tunaweza msaidia akimanage ama kuna vitu inataka kutibiwa. I'm looking for Apuoyo Biggy na nitamwambia kutoka saa moja. I think I will host my Apuoyo Biggy. I will ask Apuoyo Biggy, hii condition yako ni kitu ya kumanejiwa ama unataka matibabu? Guys, let us, Wajaluo, let us not nini our own. So, tunataka kutasaidia Apuoyo Biggy. TikTokers wa Kikuyu, wa TikTokers, no sorry, TikTokers wa Jaluo wenye wako Kisumu. Nataka mukue kipaumbele ya kusaidia this thing. Wakati Nyamlori alikuwa amekwama hapa, anatoka Kisumu, anatoka Nyakach. Not toka Kisumu alikuwa take care of the only two craft. They don't fight for their stopper. Mimi nilijibeba mzigo mimi kama Malisafi, mimi peke yangu. Nilibeba hiyo mzigo. So majirani wetu wanatucheka.
Wajaluo, they are fighting poverty. Sisi we are fighting each other. They are gonna fight poverty, we are busy fighting each other for nothing. We have to start how we can help Apuoyo Biggie from today. And everyone should mobilize this story. Anyone of Kisumu, you can record a video. We start angalia vile tuta mobilize to people to go and help Apuoyo Biggie before it's too late. Kama uko na platform, you can record video. I want to request Adek Tatu. Anyone wa Kisumu, record video how you can help Apuoyo Biggie. Tafadhalini. I request. Si ati I'm commanding. I request, guys, if you have a platform, record a short video, people to go to support Apuoyo Biggie. I will be hosting mchango Apuoyo Biggie akishaniambia, I promise. I will be hosting mchango and nitaita makila majirani yetu, marafiki wangu yenye nimewasaidia kwa platform yao with their people. Nitamobilize Wakikuyu, nitamobilize Wakamba, nitamobilize Wameru, everyone to support Apuoyo Biggie. But you guys have to mobilize this thing. We have to record a video. Lazima that guy nasikia mguu yake inaosha. So though mimi sijaiona, naiona tu kwa live stream kwa hapa. So guys, Auka, if you are here, please let us try where we can. But TikTokers wa Kisumu, you guys have a big platform. Mkirecord video can show up. That's how people mobilize people. That's how you can support it. Just mobilize people. Mwebu share live na Adek Tatu. Wakikuyu wakiwa na shida wanaanza teka teka teka, hata tusikie wanasema nini, then boom, mtasaidiwa. Wanatuita tuwasaidie, tuwasupport. Why don't us start as a Jaluo and then we tuite Wajaluo? Hakuna vile mnasemaga Wakikuyu wako na kabila. Hakuna vile Mkikuyu ataweza kusaidia nini kutoka huko kusaidia mtu huku na bila hata Mjaluo mmoja kujoin katikati. Mtasema ako mboka. Wajaluo the first person kututusi tukianza kusaidia watu kutuambia tuko mboka. Wajaluo ndio mtu wako na wivu hata kushinda mtu yoyote. Wajaluo, when Wakikuyu fighting for poverty, we are fighting each other for nothing. When Kikuyu fighting poverty, we are fighting each other for nothing. Tuna help. When Collins Omondi na bibi yake alitoka mother-in-law, nilisaidia. I host that mchango akipata more over 700,000. Akitoka mchango, what did he do? Kuniambia, aliniambia ningoje mamangu akufe nipe nini privado. Do you think Luos is very easy to help? It's very difficult. Nilisaidia Collins Omondi hapa. Wakati msaidia kumchanga, anasema niliitisha 50K. Ana hata evidence. Wacha nikwambie. Kuna kitu ni wimbo inaimba, nimejifunza kuridhishwa na ninachopata, anayetoa akiamua ataniongeza. Mimi sina tamaa. Nimejifunza na kinacho ninachopata. So how will we help? Tukishachanga, tukishakusaidia unakuja tukuwekelea maneno. We don't do that. It reach a point where we see how we have mobile. I'm starting with Kisumu TikTokers. Mimi sijui ku record video. Adek Tatu, you are good on record video. Irene Firstborn, you are good. I want to talk on local TikTokers from Kisumu. Irene Firstborn, you are good for recording video. I want TikTokers, please, I'm requesting TikTokers from Kisumu. Let us record video to mobilize people to see how we will help Apuoyo Biggie. Apuoyo Biggie has been helping people kwa hii app. Umenisikia? Acha nimwangalie kama Potro.
Grace here.
Guys, it's gonna be too late sometimes and tuta regret. When you are Kisumu, we start recording video tuone vile tutasaidia Apuoyo Biggy. I'm looking for Apuoyo Biggy. I may host him because sahi hakuna watu wengi. I may host him today by jioni. Tuambie if the condition kuna solution ya kutibiwa ama ni kitu manageable, because the situation pia Apuoyo Biggy imeishi. Guys, wacha nikwambie, this guy was helping people, hata yeye hakujisaidia. The situation Apuoyo Biggy ameishi is bad. Now sasa hii nimekuja kupiga lele, utasikia mjaluo mwingine amefungua live akiniambia nikomboka. Mimi najifunza kuridhika na chenye niko nayo. Apuoyo Biggy must be helped. And let us start charity start from home. I want to request Kisumu TikTokers, Leon Art. When Mungu amekupea kipaji, uko na followers, you can talk and mobilize people. Leon Art, Irene Firstborn, everyone wako Kisumu, Adek Tatu, you are good on recording video. Let us see how we can help our own. Mimi, I promise when we mobilize people, I will promise I will mobilize kabila zingine to come and help. They are my friend. Kabila zingine ni wa marafiki wangu akina MC Chris Kerubi. Na kuna vile atatusaidia without sisi kwa accept, kuwaita. Jana I will feel embarrassed when Mkikuyu ananiambia they are fighting poverty. Sisi are fighting each other. That's very embarrassed, guys. They told me yesterday, we are the time when I fight poverty, we are fighting each other. And it's true, we are fighting each other. We are fighting each other for nothing. We need to join our hand together to see how we will help Apuoyo Biggy. Kisumu TikTokers, please start recording video. Tuangalie, cause this jamaa situation pia anaishi na ni mgonjwa, mguu atembei, mwili yake ni hivyo. We have to see how we can help Apuoyo Biggy. Dan Gray. Unitafutia Apuoyo Biggy, I will host him leo jioni. Tuangalie vile tutatusaidia, tuambie shida ni nini. Vile embarrassed, Mkikuyu anakuja kuniongeleza about Apuoyo Biggy na we are here.
Now, Malisa,
Dan Gray sema.
Malisa, Sorry, my voice is not good, so you'll bear with me, but I have something to say. Apuoyo Biggy is really sick. It's not something that we are gambling. Hata ni lazima sijui to create video, but Apuoyo is very sick. The first phase, Apuoyo alikuwa mgonjwa, ilimsumbua sana. The first phase nilienda na nani, nilimobilize a team. Mtandao was in Kenya. Niliongea na mtandao nikamwambia Apuoyo needs help, kama uko free we can join other TikTokers tuende kwa Apuoyo. Few people walikubali waende na mimi together with mtandao. Tulienda kwa Apuoyo, tulienda na shopping kidogo saidia much because Apuoyo needs, Apuoyo anataka help kubwa, si ndogo. So tuliagree tukae chini tuone venye tunasaidia Apuoyo. Phase one akakuwa vizuri kidogo, hiyo story ka slide. The second phase, Apuoyo is amekuwa OC for alikuwa Lisa Hospital. Hiyo time nilipata accident. The reason why I didn't go to see Apuoyo Biggy kwa OC ni ile time nilipata accident. But Apuoyo really called us. Apuoyo reached out to everybody. Na hakuna mtu alirespond. Nikitoka OC venye nilitoka kwa hiyo from accident, I went and met Apuoyo. I went and met Apuoyo. Apuoyo showed me mguu. Ni mguu imewekwa bandage, ni mguu imefura, si ati kitu unasema ati ni jokes. So ni mgonjwa actually, and he's been trying to reach out to people but no one is taking this serious.
Go and help people in Kisumu.
Apuoyo ni aje?
What do they do with that support?
Yeah, I know. I know.
Cheki, tusingilie. Ona, myself, I don't think it's the time now.
No. Wacha nikwambie, Dan Gray, hujui vile tudharauliwa. Hujui vile niliambiwa jana. Niliambiwa when they are fighting, like Kikuyu told me yesterday, when they are fighting poverty, we are busy fighting each other. And it's true. We are fighting each other daily. When the people were what we help, Apuoyo Biggy. Mimi I request Apuoyo Biggy. Tulikuwa hapa na Uka. Tukaambia Apuoyo Biggy, kuja, hatukujua Apuoyo Biggy ana need nini.
Apuoyo, fungua
Nikaambia Apuoyo Biggy, kuja utuambie ni what you need because we need permanent solution.
fungua kamera.
Apuoyo, mambo.
Poa poa. Okay,
Apuoyo, can you open the camera?
Iko. Halo, Malisafi.
Eh.
Sema.
So uko na problem and we are looking for permanent solution, what we can do about it. Badala ya kumuta kukuja kupeka kitu kidogo, kesho uhitaji tena, kesho uhitaji. That's what we normally do. Apuoyo Biggy, mguu inafaa kukatwa ama shida ni nini?
417 544.
Hayuko home. Hapo are you?
Acha nitoke nje kidogo. Pod an e osiptal ka natimo dressing miya dakika matin awuog oko.
Aha.
Apuoyo, funga lora video mondo iwuog kama fine mondo wawinji. Lor, lor video.
Yeah, lora video. Yeah, funga tu video.
Oi, oi. Niko pale nje na kama niongee na watu.
Wait, Gray, mwambie afunge video lakini ongea na sisi tu.
Mtandao unasema?
Mwambie afunge video ongea na sisi basi. Kama anaweza funga video afu ongea na sisi.
Ah, amesema natoka hapo bali kuna nini?
Wacha tu, wacha tu. Amesema anatoka nje.
Umeona Gray, me what I think, hii pesa mnaenda mnapea Apuoyo Biggy pesa kidogo will not help him. Why don't you organize for mimi? I think for my side, that's how we normally help. We mobilize people, we organize here Apuoyo Biggy a bigger harambee. We think can help Apuoyo Biggy.
And that's why we are here, Malisafi. Apuoyo is here to talk to us. Let us Apuoyo show us anataka permanent solution and how can he be helped. Unaona? Aseme kwa mdomo yake, atuonyeshe ni help gani anataka so that we organize this once and for all. Si ati tukuwe na haraka saa hizi ati tuchange sijingi shilingi elfu
Yeah, ndio nasema that's what we normally do. Yeah.
Auka pia ako hapa, mtandao ako hapa. Mtandao tulikuwa naye kwa Apuoyo, anajua condition ina Apuoyo wako. And that was mtandao when you saw Apuoyo that time ilikuwa ni condition mzuri. Sasa hii ni mbaya. It's worse. So Apuoyo ako hapa, wacha tueleze.
Apuoyo uko Lizon.
Sema nakupata na nini guys?
Okay, Apuoyo, mimi pole sana kwa what you are going through because me I think that there's a day I request you to bring kuja on my platform. I don't know mbona haukuambiwa because hata umeona DM yako nimekuomba namba leo. So I really want to request how we can help you a permanent solution more, because mimi naona tu watu wanakuja kwa life yangu help Apuoyo Biggy, what Apuoyo Biggy. Hebu tuambie, it is ni kitu hii kitu manageable au umetaka kutibiwa?
Kutibiwa na manageable lazima because ni diabetic foot, eh?
Ha?
Na diabetic foot si kitu ya you joke with it because first you have to watch on your diet.
Ah.
You have to look vitu gani unakula inaingiana kwa mwili. You have to do regular test, unajiangalia sugar level, pressure, name them. So unajua wound ya diabetic si imekawia juu ya si kitu inapona haraka.
Aha.
So unaona kama hiyo 3 months mi nimekuwa home hospitali, home hospitali, unaona. Then mabeste washakuja kuniona like mtandao Don Gray walikuja kuniona last year kama kwa wasi, imekuwa worse early this year, January hapo ndio imeanza kuwa worse, unaona.
Ah ah. Ah.
So like kama dressing nakuja after 2 to 3 days nakuja dressing because they have to angalia kama kuna dead cells wanatoa, kaka like now inafunika funika hiyo kidonda inafunika funika because walichonga ndani ya hiyo mguu kutoa hizo vitu.
Tuone hiyo mguu. Ongeza flick camera tuone hiyo mguu.
So lazima ufunike ya diabetic inafunikwa, iwachwe bure juu ya bacteria.
Nasema ongeza flick the camera tuone mguu.
Oh. Ngoja ni ku flip flip
Guys, let us see ndio vile ndio honest situation guys. Guys, let us try to help.
Push. Where is flipping the camera? Oh, anakielo kwa gina bag. Dena entielo the right one.
Uh-huh. Uh-huh.
Na kidonda iko hapa chini ya mguu.
Ah.
Saizi at least hizo madawa imefanya inarudi rudi because ilifura, mguu ilifura, katikati ya mguu bado kuna manini, I don't know zinaitwaje hizi ong'adre ong'adre yani, but mguu inafura but Ikifika mausiku saa zingine kama baridi, kuna hiyo pain.
Ah. Ah.
So hiyo pia lazima kuna test nitafanya ya kuangalia kama kuna shida na blood clot kwa miguu nini. Hii inatibiwa na nini?
So Apuoyo Biggie, Apuoyo Biggie, I think
Wanatibu.
we need permanent solution for you and how this thing inataka manageable aje? Tuangalie permanent solution to see how we can help you.
So what does he want? So what does he want now? Apuoyo, so what?
Okay, unataka aje? That's what we want.
Yeah, what support can we try? We start now. What support?
For now sifanyi kazi saizi, niko home, either niko home ama usiku, so income yangu hakuna by now. So hiyo naona life inakuwa hard. Alafu hizo madawa pia natumia, I'm not supposed to mix them. I'm supposed to have hizo glucometer kupima nini, kuangalia sukari level nini, unaona. So kuna vitu inatakikana nikuwe nayo na inatakikana nikule. But being saizi wananiita lege, one lege man, siwezi kudanganya ati naweza enda kwa zile job nilikuwa nafanya ni get do. Saizi imekuwa hard kidogo, income imekuwa hard kidogo.
And then what about the treatment?
Treatment they are doing well because vile nilikam hapa it was worse, but now oh, hii pain ndio nataka ni consult. Hii pain kitu gani naleta hii ya vein?
So
Do you spend money when you go to the hospital? Do you spend money? Kila siku ukienda OC, kila siku ukienda OC una spend do, si ndio?
Pardon? Yeah, you spend dressing, you have to pay 500 ama 1K depend with vitu ametumia.
So just to be exact now, juu hapo kuna say hapo saizi ya Apuoyo. Saizi utasema okay, as TikTokers we want to come through. What do you want as TikToker?
this is what we want to do. Nani mtandao?
Yeah.
I think we should pin his number. Watu wamsaidie kitu kidogo tukiorganize big harambee for him.
Yes, watu wamshie. Yeah. I agree that. So
Yeah, we big harambee mimi hata nisa organize itakuwa next Sunday. Na I want to after kutoa hii poster, any TikToker please, kama unatoka from Luo region please, let us stand together and see how we can help this once and for all.
next Sunday, kesho ama next week?
Please tafadhali. Mumobilize people tuangalie or maybe on Sunday. Nani andika namba yake hapa? Guys, hapo hebu tusaidie namba yako.
0714 714 715. Silas Odhiambo.
0714 0714, enda pole pole. 0714
714 715.
714 715. Ni hiyo? Ni hiyo?
Yeah. 15, 715, not 16.
714.
5 mwisho. Mwisho ni 5, not 6.
Hiyo. So I think Apuoyo sahi wacha kusaidie tu kitu kidogo, but we am trying mdanu Grey.
Yes.
Malisafi.
I think tumeorganizia Apuoyo Biggie mrambe kubwa once and for all. Say something can manage him. Mwona? Because mambo ya kushinda kila siku mazee. Huh?
So this is what we do, Malisafi.
Ah.
As we've been organizing for something small for him, Josiah Kosi pia. I'm going to do a poster today. Si umesema next Sunday?
Ah, next Sunday itawezekana.
Aha.
Next Sunday kuna kitu, kuna kwa mbae.
Kuna kwamba ni nini hiyo?
Hakuna sasa, kuna msela changiwa next Sunday. Wait, wasemba who's mbae? I can see in the comment section hapo. Sijui nani. Wewe do you mbae?
Okay.
Unashika nini fala? Mbae.
So tufanye Saturday ama?
So we do it. Okay, we need to suggest a good date. Au kajaongea hata niongea hapa ya.
I think because wait a minute, because hata mimi nitakuwa kwa bae. So this is what we do. What is the next Sunday after this one? Because even my friends akina MC Chris walisema on the Sunday wanaenda kwa bae. Sorry guys. So what we do, I want to organize harambee, big harambee down Grey.
Yes.
Tuweke ile wiki ingine.
Sunday of the other week.
Yeah, Sunday of the other week.
Sunday of the other week. Let me check the date.
Yeah, Sunday of
Let me check the date alafu nitengeneze hiyo poster
Hebu check the date and then utoe poster. Now I want to request any TikTokers kama wewe ni Mjaluo, please mobilize people to what eh?
Mali safi, mali safi, Today is a Sunday.
Sema.
Today is Apoyo is here. Why should we not do this thing right now, right here, tumalizane?
What you can.
Jaboma.
Okay.
I know how this mchango. Umoja saa hii tukianza hii mchango hapa.
No, hata mkipanga watu kama wana Malisafi, whether people they will have the idea ni mchango ama hawana.
Hatutapata Jaboma listen.
There is spontaneous mchango kama hii. Yaani ni kitu imetokea watu tuifanye. Apoyo amepatikana, Mungu amejali pia apatikane. Hizo vitu za kupangwa pangwa mara nyingi huwa haziendi sawa. We do it right now, we finish right now guys. Hiyo mambo ya kupanga panga paka saa ngapi?
Okay, nimesema hivi Jaboma because issue ya Apoyo Biggie haiishi leo. This thing is the continue.
Malisafi, Malisafi, this is a problem.
Yeah.
Hii si ati ni na harusi mnafungisha sijui ni nini, ni shida imetokea.
Si Jaboma, can you listen to me pia? Nimesema
Shida inatatuliwa wakati ile shida iko, haipangwi. Na akifa kesho tutasema nini?
Nimesema sasa kwa saa hii ni namba Apoyo yuko hapa. Kwa saa hii tuweza changa kinini. Wacha nikwambie Apoyo need permanent solution. Apoyo need a lot of money.
You guys, kwa heri nyia, mi sielewi kabisa.
Mjua guys. Okay, Dan Gray.
No, Boma should just listen to idea ni watu wako nayo. Tumesema Apoyo has been there for everybody. We need to plan something big for him. Si ati kitu tumeharakisha. Tumesema kwa mtu ana feel sahi, anafaa kubless Apoyo. Sahi tunaweza fanya tu kitu mzuri, si mbaya. But what about health ya Apoyo? Na Apoyo amewambia vizuri sana, saa hizi haendi job, ako mbaya. So this is the thing. Si ati tuna plan mingi sana, but we need to do something big for Apoyo.
Umejua mimi nimefanya mchango kwa hii app. Sasa hii Apoyo hatapata pesa itamsaidia. I know.
Tunaweza mpea kitu kidogo sahihi.
Saa hii mchango yeah, eh?
Ajisukume nao for some time, the 2 weeks.
Malisafi, anyalo wuoyo.
Eh, ongea.
Yeah, good afternoon, everyone. Auka has just called me. I was not on TikTok. Then I text join Malisafi is live. That's why I'm here. Now, Apoyo, you remember I was sent to your place the other day. Now, to do ground inquiry and to ask you what you need, which you really narrated to me everything that you want and how you need to be helped. Aparo ni wuok awuoka ni we are making something right now to help you will not be enough. Mokwongo in gi nyithindo makalo 10 e ot kacha.
Ben Bex, ongea Kiswahili.
Ma ikonyo.
Ah, but then, can you talk in Kiswahili please?
Ongea Kiswahili.
Nasema okay, nasema kwanza kuna watoto kama 10 wenye wako kwa nyumba ya Apoyo as at now that Apoyo is helping. Remember, Apoyo is not working anywhere right now. Apoyo yuko tu nyumbani ameketi mguu inamuuma and these kids must eat. I remember that day aling'ang'ana kutafuta tu 50 bob kwanza atume walete mboga. I was there. So how can we help Apoyo? Apoyo has two shops. In fact, three. One, the wife is doing some job there ya kuuza kwa kiosk. That kiosk haina vitu. If we can revamp that kiosk to be full. Two, kuna kijana hapo mwenye amemaliza form 4 who is supposed to go to school. In fact, there are three whom is helping. Aliniambia kuna pahali hapo ya kupika mandazi, the last shop hapo kwa gate yao. Tumsaidie Apoyo huyu mtoto aendelee kupika mandazi, tumfungulie, tumtafutie bales na vitu za kupika. Then ako na place ya PlayStation yenye saa hii haifanyi, just the same same kwa gate yao. All this will solve issue because at least at the end of the day he will be having like 100 or 200 yenye inaweza msaidia kukula. Then kuna two machines that are needed. One to monitor the pressure. Another one ni glucometer for sugar so that he can monitor his sugar at home. These are things that we can really mobilize and buy because the blood sugar machine, the Uncle Plus is just like 6,000 and the sugar strips together with that of pressure so that Apoyo can monitor himself on his weight. Nilimwambia azidi, he can skip meals at least, ni ngumu lakini aanze tu, then he can walk around for at least we are trying to find a way on how he can reduce his weight. Again, he told me anaendanga for what? Daily, as scheduled anaendanga for dressing.
Emomiyo sani right now ako Lisa, I know he has gone there for dressing and for medication. He always go there. All these, when we come together, we will solve this issue once and for all. So that is, I believe, what Auka wanted me to share here, because they sent me. We come from the same village with Apuoyo. He's my brother from home, and I know what he's undergoing now. Thank you.
Kwa saa hii wacha tuangalie, tufanye vile tutataka, tufanye I think saa hii pia tuko na namba ya kutosha, tufanye how we can support, and then mimi I will organize here for this guy a bigger harambee, by the way, after this. So guys, let us do where we can. So right now I think tuanze, oh, kuna mtu akona maneno? Is there anyone akona maneno? To can do where we can right now, eh?
Melissa, Thank you. First, I personally sent Benvex aende atembelee Apuoyo Biggy last week outside this platform because kuna hizi ma comments nilikuwa napatana these TikTokers from Kisumu ni matusi tu, no? Kina Ukamali Safi wajinga sana, wanatengeneza harusi ya Mkamba, Apuoyo is dying. Na ukiuliza watu, nakumbuka ile siku nikwambia nini nafanya Apuoyo, what kind of support anataka, hakuna mtu mwenye anasema.
We are here tukiwaambia Apuoyo utakuwa hapo akuja tuambie what is going on. Guys, mchango is not something. Hey.
So mimi niliambia watu, no matter how many videos mtengeneze mtusiane and all that, venye sisi ni wajinga, if you don't know what is going on, which type of support Apuoyo anataka. Na wewe unajua Benvex ni daktari, kuna facility yake hapo town. Nilimwambia Buda, enda ground, assess, uone which type of support can we give who Apuoyo, na kama ni area si thank you. Kama ni financial support, ni how much do we need? Naona you don't have any figure. Na Benvex akaniambia for now Apuoyo is so worried about watoto wenye ana support na vitu kama hizo, bibi kutafuta kitu, kupata kitu ya kufanya, ku restock hizo maduka zao, which to me I think that is something we can do. Kama ni school fee alikuwa analipia watoto, juu yeye ni philanthropist, tuone vile hao watoto wanafanya nini, wanakuwa shule, bibi hiyo duka yake iwekwe ka kitu yenye hata Apuoyo anaweza pata ka transport ya kuenda kufanyiwa dressing and so on and so forth. So wewe kama president nao ushatusummon hapa, wenye tuko hapa, Apuoyo hataki pesa mingi, mkisikia hata vile anasema
Apuoyo, mi nashuka Na kutumia 20K, ukipata niambie umepokea, mi nashuka.
si pesa mingi.
Hizi story nyingi mimi sijuangi kupiganga story mingi. Apuoyo, confirm 20K before nishuke ya?
Namba ya, guys, namba ya Apuoyo ndio hii.
Niko nayo, niko nayo.
Apuoyo
Silas Odhiambo niko na namba yake.
So vile Jaboma amesema hapa, tuko hapo watu 2400.
Confirm.
We can do whatever we can do. Atuambie imefika ngapi, then later Malisafi, kama kuna more help that is needed unatuambia. Mimi namtumia 10,000 saa hizi, ukipanga hizo stories zingine count me in. Thank you.
Okay. So Breeze, unatoa pesa ngapi? Niko na watu hapa. Breeze, hi. Breeze. Hi, Breeze.
Hi, Malisafi, how you doing?
Oh, Apuoyo need help. Can you support anything you have?
In fact, I just sent him like a 2K just to confirm the number. Confirm Ida Were. Did you get? I just wanted Yeah, then Did you get?
Number ni 07. Umepata?
Yeah, I sent 2,000 just to get the number. I'm gonna send another 5K right now.
Yeah, thank you so much. Nani? Castle Palm, hi. Semeji yetu. Castle Palm.
Safi ma'am.
Poa, unataka pesa ngapi Apuoyo?
Kuna nini hapa nimeingilia katikati sijui.
Apuoyo need help, mguu yake ni shida and atembei na pia he need help. So umesam support na how much?
So let me check and then nikuje niseme. Sawa?
Ati?
Let me check what I have alafu nikuje nikwambie.
Aya. So guys, everyone guys, if you are here please, mi niko na simu moja natuma, nitatuma after this. Okay, hi. So guys, kama uko na kitu sabi Jaboma ametuma 20,000, thank you so much Jaboma. Askofu Auka 10,000, thank you so much. Breeze 7,000, Breeze ametuma 2K, anatuma 7,000 guys. Guys, let us support where we can and we plan for permanent solution later. That's what we can do for now. Let us support where we can and we plan. Guys, if you want to send something, please send guest request. We will help you. We will nini, we will kota kupanda. If you want to help something, please send guest requests and we will tutakupandisha please. Aurelia, hi.
Apoyo, Apoyo confirm nishuke.
Aurelia.
With the name John.
Yeah, thank you. Bye.
Thank you so much, Jaboma. I really appreciate for your support. Thank you so much. Nani tena? Guys, let us help where we can, please. Apoyo, mimi I will visit you by the way soon. Nitaangalia ni kama nitafika au nitakuvisit soon. Si mko Kisumu?
Ahero.
Ahero hapa sawa. Nikifika home nitakuja hapo. I will try to guys, I'm trying nitatry kumobilize madugu zetu from Central awakuja tusaidie once and for all. Mimi nitakusaidia nikiwa hapo kwa ground.
Sawa sawa.
Aya, guys, let us try where we can. Let us try where we can, please, guys. Guys, from 100, anything can help. Anything can help from 100, mia rio, mia beach. Anything can help, guys. Don't be ashamed sending 50 bob, 100, anything. Guys, remember kesho itakuwa siku yako pia. So, wacha nipandishe. Okay, benefit.
Hi, Malisafi.
Yes.
Nikuuliza, Apoyo, did you get my 5,000?
Five Eda.
Ija wewe.
Thank you.
Ah, so nani ametuma nini 7,000 in total. Thanks so much. Thanks so much, my friend. Thanks so much. Dr. Arya, sema mambo.
Nango babu.
Poa sana.
Saa nasemaje? Ambia poa sorry, but namtumia 3,000. Namtumia. Alafu pia ukipanga kwenda Kisumu niambie tuende pamoja bana. It's a good friend of mine also. Kwa tunaishi naye kutoka zamani.
Uko Nairobi?
Ni Mombasa, Mombasa, Wodma.
Uko Nairobi?
Apuoyo.
Oh, uko wewe unakwaka Mombasa na kujua. Guys, anyway, ukitaka gari on loan, huyu anaweza kupea gari on loan mwenye anataka gari on loan.
Ni rafiki yangu bana.
Anaweza kupea gari on loan, ana deal na Aria. Chosen one, nimeona chosen one here.
Aria doctor. Aoro ni sawa.
Aya, sawa, mtumie please.
Erokamano Rais.
Aoro ni baba, ibo dhi maber apuoyo iwinjo.
Yeah.
Sawa sawa.
Chosen one, hebu kuja.
Haya.
Guys, it's about guys tomorrow.
Malisafi.
Yes.
Malisafi, sisi walevi tusome namba.
As the contribution,
Eh?
Sisi ni walevi tusome namba. Mimi nimetuma mbaya.
Aki Dr. Arya, hebu mute kidogo. Benfix, unataka kusema aje?
Seeing as the contributions are continuing, Apoyo, all the time you feel sick, you know my place. Walk in, we help. Anybody who also need to help Apuoyo medically, let us come together. I have a medical lab facility in Ahero. We can always do tests to know what is Apuoyo suffering from. The other time when he was at the hospital, quickly TikTokers mobilized money. I went to Lisa where he was sleeping. Yeah, in the ward, I took sample, I did the test, and we were able to find where the problem was together with the Lisa Hospital team. So Apuoyo, I'm still ready, and we will still help you, brother. Just be strong.
Malisafi, Malisafi, nisome hiyo namba.
Yes. Namba ni 07
Nimelewa 0714 7 4
14 71 47 15.
715 again.
Yeah.
Okay, alafu nisome tena ni confirm kiasi.
07
Kiasi kiasi tu, tulia.
Niweke pin. Aha. Okay. 07 14
14 71
71
47.
07 14 715 14 715 714 ama
Ah, wewe umekunywa nini? Umekunywa
Ah, wewe nipeleke polepole 07 14 714
Jina ni jina hapo, sema jina. Umoja kuna watu unasema weke jina. Sema jina.
Silas Odhiambo. Silas Odhiambo.
Silas Odhiambo. Silas Odhiambo. Nani Queen A 0714 71 47 17 15.
Ah, Malisafi unasema vibaya. 0714 714 715.
Ah, usiniambie imeenda kwingine. Si ni 714715, right?
Yes.
Okay.
714 mara mbili Malisafi. Then 715.
Kwani nimeandika hapa vibaya?
Umeandika vizuri but vile una pronounce ndio.
Ah. Guys, let's go. Anything you can support a poor with, guys. Me nitamvisit tumuorganize big thing by the way. Anet, huyu ni yule akona kaswende. Weta watu walikuwa nini
I'm sorry to you, Apuyo. Okay?
Thank you. Thank you.
Guys, usikuje hapa ati kuna kaswende. Si hatuko hapa ukitombana.
Sasa umeanza tena Malisafi shwari.
Huyu dem ameshinda kusema akona bwana yake kuna kaswende, akona kaswende. Guys, msifanye ni lose heshima hapa.
Okay.
Guys, let's go, let's go. Sally Achieng, unatusaidia na pesa ngapi? Sally Achieng, wacha ni hapo Sally Achieng. Sally Achieng, hebu kuja, una support nani na pesa ngapi? Hi Sally.
Hi Malisafi. Any Malisafi, mi niko na coins aki.
Mambo, hebu support Uko na concept basi mko hapo umejua ku withdraw?
Ah, bado ku
Umejua ku withdraw coins?
Coins. Siku kutuma kwa nini?
Uko na PayPal?
Eh.
Haya, sawa guys, sasa withdraw Sally.
Ah, okay, sawa.
Haya. Haya guys, let's go, let's go guys. Ah, si kwa baya. Huyu dem ameshinda kila mahali ati bwana yake akona kaswende, bwana yake akona kaswende. Kama tulikuwa. Hey. Sylvia, hi. Hi Sylvia. Jina ni Sao Sauda, my friend. Guys, mimi niko na my friend ya nguvu. Na imagine sijaita our friend from nini? From neighbors. Sauda, hebu kuja guest. Sauda, kuja guest, my friend. Guys, let's go, let's go, let's go. Jina ni Silas Odhiambo. Jina ni Silas Odhiambo. Jina ni Silas Odhiambo. Oh, thank you so much, Sally. Jina ni Silas Odhiambo.
Mali safi.
Hi Sauda.
Hi. Sikia Mali safi, mi nakutumia wewe then wewe umtumie because sijui jina zake ina then sijawahi mtumia pesa naogopa naweza kwama. Sawa?
Haya, sawa, namtumia sasa. Utaniambia
Nakutumia 5,000 umtumie, sawa?
Haya, sawa sawa, no problem.
Okay.
Thank you.
Bye.
Haya.
Thank you. Sorry, sorry Opoyo.
Namtumia.
Thank you.
Haya, thanks so much Sauda my friend. Nitakunyonge this is business. Okay, I have business interview na interview ya chai.
So let's continue.
Unaelewa?
Tunafanya zote zote.
Ah, umoja kuna questions zingine nitakuuliza maybe hauta answer.
Nitasema pass. Si uliniambia mbona interview short hivi?
Haya, so let me ask you.
Basi mimi nitaenda boss kan niite ni interview huko kwako.
Let me ask you.
Eh.
Biblia inasema let us forgive mara 27.
Yes.
Can you forgive your sister? Cookie Heaven.
No.
Remember it's your blood sister and the blood is thicker than water.
I don't care. Nowadays blood is not stronger than I can never.
Eh?
It's not possible.
Why surely? Umejua Is your sister, remember, and you, I remember wakati before mkosane mlikuwa nasema
Because you know nothing. Malisafi, you guys hapa hamjui chochote.
no, My even nilisikia ukisema huyu ni kama mtoto wako ulilea.
Yes, very true.
So mtoto ukichapa na the right hand, mregeze na the left hand.
Very true. Nilimlea mimi.
Aha.
Ushaona Malisafi, hata mtoto wako you can disown mtoto wako. Yes. You know, ningemsamea if she couldn't bring my, nimekwambia Malisafi before nianze hii nini. Once you bring my family, my ninio, then hapo umevuka mpaka. I don't care even you're my blood, whatever nonsense.
So everyone anafanya makosa nani? Okay, kila mtu akona makosa yake.
Kama angenitukana mimi, it was okay. Lakini the mistake she did, she brought my hubby, she brought my daughter. That's
Msamehe. Mkantoka as a sister. I think that was nini. No, remember this is ulisema huyu ni mtoto wako. Ni kama umemlea.
Hiyo niliambia mamangu kaburini anisamee and that is it. Malisafi. You think things zinaishi hapa?
Huh?
Atakuja kuomba mchango very soon.
No, wewe sitaki sister yako. Hiyo naye tutakukataza.
I'm going to deport her. Nilimleta mimi na namregesha mimi. Nilimwambia zitaishia hapa, she thought it was a joke. She thought it was a joke.
Huh.
Nilimleta mimi na namregesha.
So
Mwenye anampenda amlete Ulaya.
is she aware? Ako aware you are doing that?
She's not aware. Naweza kunywa wine mbele hapa kwa kamera.
Lakini sasa utabaniwa, utastopiwa nini? Maybe ufiche ukikunja, ufiche eh.
Nitastopiwa. Wanaompenda TikTokers wenye wanampenda, they will help her.
So
I loved that lady. Oh, she was my heart and she knew it. Alikuwa anajua. Malisafi kama nadanganya Mwenyezi Mungu anilaani. Nilimpenda sana dadangu.
Yeah, I remember.
Kama kuna mimi nina madada wawili. Sharon was my, she know. Sharon alikuwa roho yangu. I loved that girl. Na saizi hata nimuone wapi, the love is
So I think
not me alone, my family, my kids, my husband, everybody loved her kwa sababu unajua niliplant that love even to my husband, even to my kids.
Lakini ilifikaje mkaanza akaanza kutoa watoto wako?
Because of TikTok. Unajua, acheni niwaambie, let me educate someone here hapa. Unajua hata kama kuna family nyingi ziko na shida, you understand? Malisafi.
Yeah, I know. I know.
If I didn't love my sister, kama sikumpenda,
That's the reason hata mimi. Do you know Lady Jacqueline amekimbia? Wait, do you know Lady Jacqueline amekimbia hapa kwa nini? Because nilimwambia awache kumleta brother Nyako kwa TikTok because kila family wako na issue.
Yes.
Unaelewa?
Hata wao wanajifanya hapa watakatifu.
But do you know TikTok?
Yes.
Let me remind TikTok. TikTok utatuletea chai tutafurahia, and remember you are embarrassing your family. So no matter what, tusilete story ya family here.
Yes.
So Maiven, since your sister, kama hamtaelewana wala mwezi mgive, but kudeport yeye, I think it's not necessary.
I don't care. I don't care. I'm doing the damage she did kwa ground.
So do you have a right?
You don't know the damage she did. Wacheni niwaambie, hakuna family iko na shida. Unaona? Na Malisafi, ningekuwa simpendi huyu msichana. Seti sikuwa najua ule wakati nikimleta huku kuna social media, unaelewa?
Okay.
Kulikuwa hakuna social media. Kulikuwa hata hakuna Facebook that time when she came. Because of love. That's why nikasema siwezi acha sistangu. Let me be with her. Tuliteseka pamoja na saizi wacha tukule pamoja. But what she paid me back with lies, So that TikTokers wanaweza kunitukana. Ni sawa ilikuwa chai, I was debunking everything what Cookie said. I want to ask you guys. Niambeni kitu hata moja yenye nime expose ya Cookie. Do you think sikuwa na vitu za kumexpose? Niliishi na yeye, alisema nilimtesa, nilimfukuza Kenya. You guys, you could even think. Huyu mwanamke, huyu sister yake anasema alimfukuza, mbona alimleta Ulaya? Let me ask you guys, kuna mtu yote hapa akifanya makosa na mama yake afukuzwi?
Anafukuza, hata mimi nilifukuza sister yangu kwangu.
Tuliambiani ukweli, mtu yote akifanya makosa hapa afukuzwi? Anasema nilimfukuza. With lies and lies and lies and lies. But the same same person bado nikamleta Ulaya na si mara moja. Cookie came to, I invited her twice. But what she paid me. Huyu msichana alizalia Aga Khan. Kata si. She had a lot of complications. Maybe we could miss her ama mtoto wake. I don't want to talk all those things. Nile tu nitasema family zinakuwaga na issue.
Yeah, that's true.
There is no perfect family.
Family hakuna pesa hapa.
Tusidanganyane hapa mjifanye nyinyi ni watakatifu. But I know I can brag and I can say what I did to my sister, nobody katika hii app anaweza fanyia dadake. I swear. Nobody.
But let me ask you nani, Mwajuma, Mwaiven. Mvua ilianza kunyeshea wapi? Because the last year you guys loved each other. I remember kwamba kuna wakati ulikuwa faa unitumie pesa, sister yako yeye ndiye alikukataza hukutuma. So mvua ilianza kunyeshea wapi? Because mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnasikizana. Do you think TikTokers can make you hate your blood like that?
It is not TikTok. Mali safi si TikTok. Si TikTok. Mi by then nimekazia vitu sana nyingi sana za Cookie. Mi ningetaka I think my sister venye nilikuja kuelewa na venye watu waliniambia, sister yangu alikuja hapa like a rich kid. You understand? Tangu alikuja TikTok like a rich kid. And me nilikuja kusema venye tuliteseka. Me I'm that and I don't need to hide. Si tuliteseka Malisafi. We come from a very rich family, yes.
Yeah.
But after our parent died, we came from a very poor family. Very rich. I'm telling you, Malisafi. So mi nilikuwa na mi I love to mi Malisafi I love to motivate. Mi napenda kumotivate watu. Like unaweza kuwa nothing and to be somewhere. So sister yangu alikuja na ile nini, nasikia alikuwa anapatiana pesa, anapatiana nini, anapatiana pesa pa social media, akisema yeye ni mtoto wa matajiri. Mi nilikuwa nakuja nasema, sasa mi nilikuwa sijui, kumbe aliweka another standard. Of course, familia yetu ya baba yangu ni very very rich, but our home huwezi tegemea. Mi katika life yenye nimelearn, huwezi tegemea kitu cha mtu wa nje, kile cha kwako cha kwako ndio chako.
Hiyo ni ukweli, hata mimi.
So sisi sema ndugu zake babangu, ndugu zake mamangu ni matajiri na sisi tulikuwa tunalalaga njaa. Unaelewa? Yeah. But
So sisi mkosane, dad ya sister sa kuomba msamaha because maybe she realized mistake yake, asa kutesa akikuomba msamaha.
Hata niombe, it will never happen. Mali safi, the damage is too big. Wacheni niwaambie, the damage is too big. Na si TikTok. Venye umesema eti ni TikTok wamefanya amefika hapa. No. My sister did it on Facebook. I forgive her. She did it hata kwa ground. Alifanya mpaka hapa Swiss. Mabeste zangu nimemuhook na mabeste zangu akinisengenya. So yeah.
So hiyo ni deeply. Kama alianza na Facebook akakuja kwa ground akafika TikTok, that is so big though deep. Kama ni umejua mimi
Sexy mama, I will not move on. If I feel like to talk, I will talk. Come and beat me.
Hadi safi.
Niko kwa palace yangu.
Eh?
Naweza ongeza kitu.
Yes, ongeza demu wa TikTok.
Ongeza.
Mimi venye naweza sema Kuki ana madharau sana. Kuna time niliendanga kwa Karembo, alikuanga anachangisha. Mizi nikapanda hapo. Huyo msichana alikuwa ananiambia, "Wewe unaweza changa nini ukiwa Kenya? Ha? Ukiwa Kenya unaweza ongea nini kwa platform yenye watu wa majuu wamejaa?" Huyo msichana ana madharau. Mi nakuelewa kabisa cause huyo msichana ana madharau. Kwanza kwa mtu wako Kenya, msichana ana madharau huyo. Na mi naelewa venye unasema, but pia ni vizuri vitu za familia pia zikae kwa familia na mnajaribu mna sort, but hiyo ya kumdeport, please msaidie tu, usimdeport, but pia ache kiburi.
Too late.
My even do you have a right kumdeport?
Let me tell you guys, eh?
Huh?
Unajua sometimes Cookie knows me, I don't lie. She knows me. You know sometimes when I talk something, alipuzia, I warned her. Akiwa kwa Mwakio, I warned her.
But let me tell you why.
Nilimwambia, I warned her. Niliwaambia hii kitu haitaishia TikTok.
So why do you have to talk with your enemy, with your sister? Umejua, wacha nikwambie, mimi mtu enemy ya brother yangu ama ya bibi ya brother yangu, hiyo ni enemy wangu. Umeona? Why do you have to entertain your sister enemy? Umejua hapo pia Cookie is wrong.
Which one? Niambie which one enemy wake nimemuentertain Malisafi?
Hapana, mbona yani nasema mbona anaenda kudiscuss wewe kwa Makio na Makio pia anakutusingi.
Thank you. She normally goes to my enemy.
Umoja guys, this is eh, eh,
Si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza. I think she has more followers than me.
eh,
She has more followers than me.
eh.
Paulina, sijamaliza kubweka. We ni chai yangu, nitakucharaza kama umbwa koko. Omba omba. Sijamaliza kubweka. Umemaliza kuomba? Omba omba nyama kuota. Umemaliza kuomba? Takataka hii. Nimalize kubweka kwa lipi? Omba omba wewe maskini.
Well, so I think
Umemaliza kuomba? Kuja nikulipia hizi je tuende Mombasa. Shenzi wewe. Endelea Malisafi.
Na unapigana na nini na Paulina by the way? Paulina si mmoja. Sasa Paulina, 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 mnapigania nini?
Huyu Mwapembe alinipata kwa Lady Jacqueline tunasengenya kama kawaida.
To discuss issues without matusi tafadhali. Can we discuss without matusi?
Ya mimi sina mi si
Huh?
Don, my sweetheart, Don King.
so,
Ah, Don King.
sasa
Hebu nisalimie Don King, sikuwa nimemwona.
Huh?
Ngoja dakika moja. Love you bro.
we kwenda huko, nani angoje?
Don King umepotelea wapi?
Nani angoje na mikono ifanani na sura?
Don King, I love you bro.
Shut up. Sasa unaona huyu mwanamke yuko hapa
I love you.
Eh,
Aya, nyama kuota.
aliona
Ongea. Umemaliza kuomba?
aliona mimi nao mimi uzuri yangu mimi ni maskini, nishajua mimi ni maskini.
Tulisema utanijibu. Tumenifata. Eh, umefata boss lady.
Ya uzuri mimi ni maskini.
Mwenye ashai kukulisha.
Ya nimepata at least.
Let me see.
Kwa, bleach pia tu mikono. Sasa Malisafi presida, mimi nilikuwa tu nimechill kwa Lady Jacqueline leo asubuhi, nikaamua tu mdomo, wacha nisengenye.
eh, eh.
Mimi nikaenda
Eh.
Ndio.
nalo kama kusengenya kama kawaida. Sasa ikafika saa ya huyu Mwaheve, nikamsengenya nikamwambia, tukasengenya mimi na Lady Jacqueline, lakini nasikia amebweka siku mzima.
Aha. Ah.
Nikasema anakimbizana na Mwakio kwa mjengo, akiona Mwakio amejenga, yeye na yeye ashatuletea sijui mara sijui ndio mjengo yake. Mwakio hiyo mjengo huyu Mwaheve nakuwa ileta, aliona Mwakio amejenga eh?
Mwaki Mwaiven usionyeshe pombe tena utadropiwa.
Eh, nitadropiwa ya. Paulina ongea alafu nikujibu.
Haya, sawa sawa, uendelee.
Let's talk with Ninio.
Eh.
Paulina, nataka tukue na now I think it's reflection.
Ya, wacha Paulina aongee alafu ongee, si ndio?
I don't bleach myself, Paulina. Ni reflection ya jua. I do not bleach myself. I
Pia
Haya, sawa Paulina.
don't.
nani
I don't bleach myself.
ya mali safi
Ni reflection ya jua. Nataka tuongee na respect.
Eh, eh.
Endelea.
We, kwa mimi sijakuja mimi unirespect nani mwa heaven, unaweza nicharaza, sitaki respect kutoka kwako.
Ya sasa tuongee na heshima.
Nataka tuongee kama watu wazima. Okay, ongea kama mtu mzima.
Mimi hakuna cha watu wazima. Wewe charaza kama unataka, mi sina shughuli yako ya uchafu.
Aya, so Pauline, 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 mimi niliachana na mambo ya watu
So mimi nikasengenya mwa heaven kama kawaida,
Eti nini ya uchafu?
kubishana kwa life yangu.
kama kawaida. E, sina kazi yako ya uchafu, si uongo.
Na ule wakati ukinicharaza Paulina, ukicharaza biashara yangu ulikuwa una kazi yangu ya uchafu.
Kila mtu afagie kwake.
Paulina, umekuwa ukinicharaza for how long nikikunyamazia?
Mimi sina kazi yako ya uchafu.
Saizi ndo una kazi yangu, maanake saizi nimeamua kukucharaza kama mbwa koko na nitakucharaza omba omba.
Okay, mi bora mali safi. Hebu mimi ni mute, sibishani na mtu, sibishani na mtu mwenye aendi kwa dermatologist.
Kwanza unajua dermatologist ni nini first of all? Do you know what dermatologist ni nini? Ama ni kitu umejua jana na juzi ukaonyesha nanio, ukaonyesha nani ya ninio?
Wewe bweka,
Ngoja nisikie Swaibangu ananiambia. Niambie Swaiba. Hello. Haya. Mali safi naambiwa nishuke. Mshukishe huyu kama umeniita ama unataka chai nishuke.
we kwenda huko changa na maji ya period.
Safi, mshukishe huyu manake ulikuwa umeniita ama nitoke.
Wewe hizo mawig zako zenye unaochanga na maji ya periods usituletee, tukinunua mawig zako tukienda kwa gari.
Guys, let us not talk. Tusitusiane.
Umeshukishwa kama umbwa koko. Aya, tuendelee na interview Mali safi. Si ulikuwa umeniita? Mi sikujagi kwa guest yako kukuwa disrespected because I love myself. I love myself. Mali safi, umeniita hapa, singekuja hapa. Okay. Ask another question. Pungulu. Mali safi. Thank you. I told you usiache watu wa disrespect your ninio, your guests. Mali safi. Thank you Mali safi. Nilikuwa nimekuambia before. Unanisikia?
Aha.
Nilikuwa nimekuambia before nikikuja kwa live yangu sitaki kukuwa disrespected. And thank you so much kwa kumwangusha huyo huyo omba omba nini nyama kuota.
Umejua hafai kucharaza na
Aya, tuendelee na interview because Mali safi umeniona sikujagi kwa ninio yako because of what I respect myself and I love myself. And that is why sikujagi kwa live yako, lakini umeniita. So nimekuja, don't accept watu wakuja kuni disrespect. Siku ya Pau unaweza muita Pau pia akuje.
Ya, nilikuwa nafikiri mtaongeleza na heshima, lakini kama hiyo ni hivyo, wacha tu kila mtu aende kivyake.
Pau, ngoja nimwambie Pau kidogo.
So I think
One minute. Pau, ngoja nataka kumjibu Pau since yuko hapa. Mali safi, umeniita leo nijigaragaze, si ndio? I want to show Pau something. One minute. Malisafi, let me tell you, people who knows me, Pau, I started to post my stuff. This is my apartment. Hii nilipost, go to my wall. I didn't start to post today kwa wall yangu. Hii nilikuwa nimepost. The mjengo you are talking, this is my Swiss mjengo, nilikuwa pia nimepost. Sijaanza kupost leo. Nyumba yenye ninajenga saizi yenye Pau inamshikisha wazimu ndio hii, ikiwa kwa foundation nikiwa Kenya. I started to post this house kutoka kwa msingi. Sawa? Pau, I did not start to post jana male. Watu wa Facebook wananijua mimi ni Madam Show Off. Niliacha nimerudi. Mimi nikikwambia kitu ni yangu ni yangu. Pau, go to my ninio, you will see. I started to post.
Niongee, ngoja niongee kitu alafu nishuke.
Ngoja kidogo sai Swaiba.
Nani, ngoja niongee alafu nishuke.
Ngoja kidogo. Ikianza kumiminiwa nilipost. Kumbe inakuuma saizi. My apartments, I'm a boss lady.
Yeah.
These are my apartments. Kwanza hizi tulikuwa tuna build pamoja. Hii ni juzi nikiwa nyumbani. I posted. So Pau, usiniambie eti nimeanza eti because of Mwakuma. Mi ni Madam Show Off. Na whatever I build, I normal post.
Yeah, listen, ngoja niongee kitu kimoja tu alafu niongee. Niwe nimalize.
Na nyumba inaongea eti ndio, ngoja Malkia. Ndio hii. Nilikuwa nimepeleka father. Na nimaliza hapo, ni Mkatoliki pia. Hapa nilikuwa bado niko Kenya. This is a priest.
Mi pia ni Mkatoliki, mi pia ni Mkatoliki.
Huyu si ni father? Huyu si ni father?
I'm a Catholic.
So, Pauna niambia nimeanza kuposti jana na leo. Pauna niambia nimeanza kuposti jana na leo. My friend, tafuta class yako. Mimi kutoka Facebook nilikuwa naitwaga Madam Show Off. Mimi sitakuja hapa ni show off kitu yenye sina. Mimi sitakuja kurusha lions vitu zenye sina. Sina. Mali safi, usiitikie watu hapa na nini, hebu wa mute. Thank you my darling. Hiyo number one inanipendaga jamani. Thank you. Aya, tuendelee. Paulina, hiyo nyumba nilipost ikianza msingi. So umeona demo wa TikTok? The house I started. So Paulina anaashwa na hii post. Paulina anaashwa na hii post, guys. Go to my page, follow me. Paulina anaashwa na hii post. Hii ndio post yenye nimepost. This is the post Paulina inamuasha.
So guys, I think wacha nifike kwa nyumba. Our problem, stima inapotea ikirudi. So ile time imepotea, wifi inazima. So wacha nifike kwa nyumba, ni tutakuwa kwa podium. Hapa mahali niko hii duka, stima inapotea ikirudi, stima inapotea ikirudi. So hata ile time ya karibu ilikuwa hivyo. So wacha nifike kwa nyumba. So hapa stima inapotea ikirudi. So ile time imepotea, wifi inapotea. So it's been a long nini. So guys, let me come back. Wacha tupatane podium inafika.
But
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.